Kocha msaidizi wa Simba Sport Club Suleiman Matola ametamba kuwa wamekwenda Ivory Coast kwa kazi mbili, kushinda mechi na kujiweka katika mazingira mazuri ya kutinga hatua ya robo fainali ya ligi kuu ya mabingwa Afrika, lakini pia kutibua rekodi ya wapinzani wao ambao hawajapoteza mchezo yote katika kundi B. Simba tayari ipo nchini Ivory Coast ikitua Jumanne jioni. Kikosi kinatarajia kuanza mazoezi leo Jumatano na Alhamisi kabla siku ya mchezo Ijumaa utakaopigwa katika uwanja wa Felix Houphouët-Boigny. Suleiman Matola amesema benchi la ufundi na wachezaji wanatambua ugumu wa mchezo huo na wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambania timu hiyo kupata ushindi, alisema Suleiman Matola. Amesema ugumu wa ASEC Mimosas ni kutaka rekodi nzuri katika michuano hiyo kwa kuongoza kundi hilo, lakini wamejiandaa kutibua rekodi hiyo kwa kutoruhusu kutofungwa bao katika mchezo huo. Na nukuu, "Tumeangalia ASEC Mimosas hivi karibuni, tunaenda kucheza nao, ni timu ngumu inayotaka kuendeleza rekodi yake, lakini kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na safu ya ulinzi na kuwa makini na washambuliaji wa wapinzani na washambuliaji wetu kupewa majukumu ya kuhakikisha tunavuna alama tatu muhimu katika mchezo huu." Pia aliendeleza kwa kusema kurejea kwa beki Inonga Baka Varane ni jambo zuri kwa sababu anazidi kuimarisha safu ya ulinzi katika mchezo ambao ni lazima tupambane kutafuta pointi tatu ugenini, alisema Suleimani Matola. Katika kundi B, ASEC Mimosas inaongoza ikiwa na alama 10, Simba Sport Club ikishika nafasi ya pili ikiwa na alama 5, huku Jwaneng Galaxy wana alama 4 na Wydad Casablanca wakiburuza mkia. Hii ni safari ya Simba Sport Club kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Cha kwanza ni kujitafutia nafasi nzuri katika kuendelea kwa raundi inayofuata. Namba mbili ikiwa ni kumtibulia ASEC Mimosas ambaye mpaka sasa katika kundi B hajapoteza mchezo wote akiwa amevuna alama 10. Simba Sport Club itawakosa baadhi ya nyota ambao wamebaki Dar es Salaam, akiwemo golikipa Lakred ambaye ana majeraha, pia baadhi ya wachezaji ambao swala zima la visa lilisumbua. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.